Kuna mtu hapo ameniuliza, anakwambia, not actually ameuliza, ame comment na kaangia mafuta samli chapati. Huwa narudia kauli hii moja ya msingi sana. Unasema usije ukadhani una akili kuliko mwili wako. Sawa? Yaani ukishakula chapati umekula na mafuta ya nyama, mwili utachukua mafuta ya nyama, lakini haiwezi kupuuzia kwamba ni gluten. Ile gluten inalinda kuisha pathogens, wale pathogens wataanza kutoa kemikali hatari, kemikali hatari itaanza kuaffect hata bakteria yako wazuri, tumbo utahisi limejaa, utaanza kupata gesi, utajisikia hovyo, bloated, utakosa choo kizuri, ni matatizo mengi vidonda vya tumbo ni vitu kama hivyo. Sawa, usije ukadhani una akili kuliko mwili wako. Same same na wale watu wanakula mayai na mkate. Same same wanakula parachichi na mkate. Same same na watu wanakula nyama ya ng'ombe ya nyekundu na pombe. Sawa, yani hakuna balance. Either uchague ule vyakula halisi au ule matakataka. Ndio maana tunasema hakuna kitu kinachoitwa eat in moderation, hakuna kitu kinachoitwa kula balanced diet. Balanced diet ni farasi iliyotengenezwa ili uweze kucompensate, uweze kuunganisha vyakula vya matakataka na vyakula halisi. Mtu anakula mkate, anakuambia nakula na mayai. Hii ndio wakaita wao balanced diet. Unakunywa maziwa, unakula na magimbi. Hii ndio wakaita wao balanced diet. Sijui umenielewa? Kwa hiyo aidha chagua sasa, unaacha chapati, ila kwa kuweka kupikia chapati samli haisaidii kitu. Aidha unaacha mkate, ila kwa kula mkate sijui na parachichi haisaidii kitu. Aidha unakula mayai halisi au unakula mayai sijui unakunywa na maziwa haisaidii kitu. Sawa, lazima udrop vitu ambavyo mwili wako huvitambui. Sawa? There is no point ya unakula ngano eti kwa sababu umekangia mafuta mazuri. Where the point? Hakuna point. Na ukienda hospitali unajua nini kinatokea? Unaanza kusingizia mafuta ya wanyama badala ya chapati yako. Ukiona watu sema huyu ana matatizo ya moyo, una uric acid, unakunywa nini? Mara nyingi napenda tu kula nyama labda na bia. Wanakuambia acha nyama nyekundu, alafu wanakuambia kunywa bia kwa kistaarabu, kunywa bia kwa kiasi. Si umenielewa? Kwa hiyo unatakiwa kuwa very smart. Unatakiwa kuwa very smart. Sawa? Hakuna kitu kitachobadilika usipobadilika. Utaanza kulaumu nyama nyekundu kwa makosa sababishwa na pombe. Sawa, oh, tumbo langu ni kubwa sana kwa sababu hizi nyama, hii nyama choma hii. Kwa nini useme bia? Kwa nini useme mataputapu ambayo unakunywa? Kwa nini useme hiyo spirit? Kwa nini useme hizo pombe za kienyeji unazokunywa? Acha kulaumu kwa kutaka cha kutafuta matokeo 100% wakati unafanya vitu nusu nusu. Ukipikia, ukikaangia samli, mafuta ya wanyama, sio chapati, chapati itakuadhibu. So take care of yourself. Acha kula ngano kwa sababu ngano haina umuhimu wowote.